Na maswali mawili. Swali la kwanza, mwanamke amemkuta mume wake akiwa katika kitendo cha zinaa na mwanamke mwingine, kisha yule mwanaume katika kujitetea akamtamkia maneno kwamba mimi huyu simjui wala sijawahi kukutana naye. Je, hii inakuwa ni talaka?
Sijaelewa, rudia.
Yaani mwanamke akamkuta mumewe anazini na mwanamke mwingine, naam, life.
Ile live.
Kisha yule mwanamume ili kujiondolea ile shubha akamtamkia mke wake maneno ya kwamba sikujui na wala sijawahi kukutana na wewe na wala hukuwahi kuwa mke wangu.
Na huyu alifanya zina ni mke wake, mafuta. Bismillah. Alhamdulillah, sasa rasulullah wa ala alihi wa sahbihi wa ala ba'd. Manake mwanamke mkuta mume wake anafanya zina na mwanamke mwingine. Mwanaume kashtuka, mume wangu mbona unafanya uchafu? Mimi mume wako, mbona mimi sikutambui wewe? Wewe sio mke wangu. Ni talaka. Hii kwanza sheria inasema mwanamume huyu kwa nini amesema, kwa nini anasema mke wake sio mke wake, kwa nini? Kwa nini? Lazima tujue sababu nini. Satra min man? هي لقيته وهو متلبس بالزنا. ستر من ماذا؟ ستر من هذه الزانية اللي يزني بها وهو زاني.
يدل أن هذا الرجل يحب هذه الزانية أكثر من زوجته، لذلك يخاف أن يتركها.
على كل حال إذا كان الرجل kama mwanamume yuko mzinifu, hii mwanamume kwanza ambe amache, lakini kauli hii wewe sio mke wangu, sikujui. Sasa sheria inaangalia hapa, labda akaogopa huyu mwanamke ametawala hofu. Idhan katika ila man ukriha wa qalbu mutmain fi iman, wakati hapa imani haipo, wakati mtu anazini imani inaondoka. Lakini kad yakun huwa mukrah au waqa'a fi mawqif haraj lam yaqsid at-talaq aslan. وهذا مثال درسناه العلماء، من نطق بالطلاق، وهذا هنا لم يطلق بالطلاق، لم ينطق بالطلاق رسميا، وإنما إيحاء، أنت لست بامرأتي أو لست زوجتي. فالعلماء تكلموا عن هذا، هذا ينظر إلى نيته. فإن قال أنا وقعت في موقع حرج وكنت أخاف كذا وكذا، تكون امرأته، لكن هو عاصي فعليه أن يتوب إلى الله سبحانه وتعالى. المسألة يرجع إلى من طلق زوجته وهو غير قاصد لهذا القصد، لهذا العقد، لهذا النكاح قصدي، لهذا الطلاق. طلق ameacha mke wake na yeye hakusudii talaka kwa ili ameingia sehemu ataka kujitetea yeye amechanganyikiwa.
طلاق.
Hii kisahihi sio talaka, lakini yeye yuko asi, takiwa ambe Mungu msamaha.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahika pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.
Kishki TV, nuru ya dini yako.